Let me use this name for the devil here.
Ngoja nitumie hii jina kwa ajili ya Ibilisi.
Lack of discipline suggested to him that if you eat this, you are going to be like God.
Utovu wa nidhamu ukamwambia ukila huo mti utakuwa kama Mungu.
Meanwhile, he was already created to be like God.
Wakati huo tayari alikuwa ameumbwa katika mfano wa Mungu.
Amen. He was created to be like God.
Amen. Alikuwa tayari ameumbwa kuwa kama Mungu.
Imagine, Elizabeth, somebody now come and say,
Hebu fikiria wewe Elizabeth, mtu anakuja anakwambia tafadhali nenda kachukua ile chupa ya maji.
please, go and take that bottle of water. Whoever owns it, don't mind, take it.
Yule ambaye anaimiliki wala usijali, wewe chukua.
When you drink it, you will be Elizabeth.
Ukisha kunywa utakuwa Elizabeth.
How foolish will that be?
Huo ni upumbavu.
And then you now begin to look at it. Really?
Unaanza kuangalia unasema, hebu ona, nikinywa hiyo itakuwa Elizabeth.
Wow, wow. If I drink this, I'll be Elizabeth. And then you don't remember that you are already Elizabeth.
Haukumbuki kwamba wewe tayari ni Elizabeth,
And your mind go there.
na akili yako inaenda pale, unataka nataka nionje hiyo chupa ya maji.
I really want it. I want to have the test of being like Elizabeth. How foolish.
Pumbavu.
But lack of discipline will make a wise man foolish.
Lakini kukosa nidhamu itamfanya mtu mwenye hekima kuwa mpumbavu.
So Adam said,
Kwa hiyo Adamu akasema,
God, thank you for the farm, I mean, for the garden you gave me.
Mungu asante kwa bustani ulionipa.
And God even was gracious to him and gave him a wife.
Na Mungu hata akampa mke.
So he was a happy man.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye furaha.
And all the temptation came.
Lakini majaribu yakaja.
Because after the wife had eaten the fruit,
Kwa sababu baada ya mke wake kula lile tunda, Adam alikuwa na maamuzi
Adam had a choice to be disciplined and say no, or to say yes.
kuwa na nidhamu, kusema hapana au kusema ndio.
Remember, when God was giving him the instruction, the woman was not there.
Kumbuka wakati Mungu anampa maelekezo mwanamke hakuwepo.
God told him, don't eat this.
Mungu alimwambia usile.
I'm sure he educated the wife and told her, you see, God said we should not eat this.
Nina uhakika alimwambia mkewe pia kwamba Mungu amesema tusile hiki.
So when eventually she decided to eat it,
Kwa hiyo mwishowe alipoamua kula lile tunda
and she brought it to the man
na akamletea mme wake,
and said, darling, I have eaten this fruit.
akamwambia mpenzi wangu, nimekula hili tunda.
I'm sure Adam will jump. Hey, you have eaten it.
Nilidhani Adam angeruka kusema, umekula?
This is the fruit that God said we shouldn't eat.
Hii si ndio tunda ambalo Mungu amesema tusile?
Why did you eat it?
Kwa nini ulilila?
She said, well, it is not why did I eat it. I have eaten it already.
Si usiulize kwa nini, nimeshakula.
Well, if God is going to kill me, will you allow me to go like that?
Kwa hiyo kama Mungu ataniua utaniruhusu kweli nife?
At that moment, Adam had the right to be disciplined and say, it doesn't matter who is going wrong.
Kipindi kile pale Adam alikuwa na uwezo wa kuwa na nidhamu, kusema haijalishi nani amekosea, nimeamua kwenda kulia.
I choose to go right. That is discipline.
Hiyo ni nidhamu.
It doesn't matter who is going wrong.
Haijalishi nani amekosea, mimi nimeamua kuwa na hekima, kuwa na nidhamu.
I choose to go right. But Adam now decided, well, if you have eaten it, I will as well eat it.
Lakini Adam akaamua, kama umekula acha na mimi nile.
What is discipline?
Nidhamu ni nini?
Discipline is refusing to follow what others are doing that is wrong.
Nidhamu ni kukataa kufuata mabaya ya wengine wanayoyafanya.
No matter how popular it is.
Haijalishi imekuwa ni popular kiasi gani.
What is discipline?
Nidhamu ni nini?
Discipline is doing the right thing,
Ni kutenda kitu sahihi
even if only you will stand doing it.
hata kama wewe ni peke yako umebakia katika kundi zima.
Adam ate the fruit because he didn't want to be a bushman.
Kwa hiyo Adam akala lile tunda kwa sababu hakutaka kuonekana mshamba.
You know, my mother took me to secondary school,
Unajua mama yangu alinipeleka shule ya sekondari, akaniacha shule,
and she dropped me in the school and left me with friends.
akaniacha na marafiki.
So I had that attractive aura that attracts people.
anywhere I go when I was growing up.
Ninakuaga nina mvuto fulani ambao unafanya watu wananifuata.
So a lot of friends came around. Oh, this boy from the city. Oh, this boy, this boy. And everybody wanted to be my friend.
Kwa hiyo nikapata marafiki wananifuata, sema huyu katoka mjini bwana, huyu katoka mjini. Kwa hiyo watu wakawa wanataka kuwa marafiki zangu.
And they said, let's go to the valley.
Wakasema hebu twende kwenye mto.
And I said, what is the valley? They said, when you get there, you will know.
Nikasema huko ndio nini? Wakaniambia ukifika kule utajua.
And then we started going.
Tukaanza kwenda.
And we were climbing a mountain.
Tukawa tunapanda mlima.
And I said, you guys said a valley.
Nikasema nyie mmesema tunaenda
Do you understand what is a valley in English?
kwani mnamuelewi maana yake?
They said, come on, stop, keep that English in your pocket.
Wakasema wewe weka hiyo English mfukoni.
Eventually, we climbed to the highest mountain.
Tukapanda mpaka juu.
And when we got to the peak of the mountain,
Tulipofika kileleni,
I saw other people sitting there under the shade of a beautiful tree.
nikaona watu wamekaa pale. Wako chini ya kivuli cha mti.
And all of them were smoking.
Wote walikuwa wanavuta.
Smoke was just rising from everywhere.
Kulikuwa kuna moshi unapita kutoka kila sehemu.
And I said, what is going on here?
Nikauliza nini kinaendelea hapa?
They said, come on, this is weed.
Wakasema hii bangi.
This is where we enjoy ourselves.
Hapa ndio tunapofurahia maisha.
Discipline came and said to me, don't take it.
Nidhamu ikaja. Ikasema usivute.
I looked around.
Nikaangalia
All those village boys from the village, they were all there smoking.
wale vijana wote wa vijijini wote walikuwa pale wanavuta.
Look at all the girls there.
Hata wasichana walikuwepo.
They were all smoking.
Wote walikuwa wanavuta.
And I asked myself, wait a minute.
Nikajiuliza, subiri kwanza.
Would I be the odd person in this place?
Kwa mimi ndio nitakuwa mshamba peke yangu hapa?
I am better than all of these guys.
Mimi ni bora kuliko hao wote.
Let me tell them I am from the city.
Ngoja niwaoneshe nimetoka mjini.
I told them, let me smoke too.
Nikamwambia hata nivute.
They asked me, have you smoked it before?
Wakaniambia umewahi kuvuta?
And I said, no.
Nikamwambia hapana.
My friend that took me there begged me.
Yule rafiki yangu alinipeleka pale.
He said, please don't take it, because I know the damage it has done to my life.
Akaniambia usichukue, kwa sababu najua ilivyoniharibia maisha.
I said, if you are smoking it, these ones are smoking it.
Nikamwambia kama unavuta, hawa wanavuta.
Look at these small, small girls, they are smoking it.
Angalia hata wasichana wadogo wadogo wanavuta.
Then you think I am the bushman here.
Kwa hiyo mnaniona mimi ndio mshamba wa kijijini.
Ah, give me something, let me smoke.
Nikamwambia nipe nivute.
I smoked the weed that day.
Nikavuta bangi hiyo siku.
I don't know how I ended back in the hostels.
Sijui nilirudije nyumbani kwangu.
I don't know whether they carried me or I walked with my feet.
Sijui kama walinibeba au nilitembea na miguu yangu.
But I woke up the following day, I saw myself on the bed.
Nilipoamka siku iliyofuata nilikuta kitandani.
Will I stop?
Niliacha.
No, I refuse to stop.
Nilikataa kuacha.
Because I'm a big boy from the city.
Kwa sababu nilisema mimi kijana mkubwa kutoka mjini.
That was the beginning of my sorrow.
Huo ndio ulikuwa mwanzo wa matatizo yangu.
I continued to smoke, and it was God, if not for Jesus. That was what brought me to Jesus.
Niliendelea kuvuta, yani isingekuwa Yesu. Hicho ndio kilichonifanya mimi nimfuate Yesu.
Some of you know my testimony.
Wengine mnajua ushuhuda wangu.
From weed, I went to cocaine.
Kwa kutoka kwenye bangi nikaenda kwenye cocaine, nikarudi kwenye heroin, nikaanza kutumia madawa makali.
I went to heroin. I went to all manner of hard substances that Jesus had to put his hand and pull me out.
Ilibidi Yesu anyoshe mkono anivute.
Why did I do that?
Kwa nini nilifanya hivyo?
Others are doing it.
Wengine wanafanya, kwa nini mimi nisifanye?
Why shouldn't I do it? That was the only reason.
Ndio ilikuwa sababu pekee.
I neglected the voice of discipline
Sikusikiliza sauti ya nidhamu
because of popular opinion.
kwa sababu ya watu kunishawishi.
Others are doing it.
Wengine wanafanya.
Discipline means I will not do it because others are doing it.
Nidhamu inamaanisha sitafanya kitu kwa sababu wengine wanafanya.
I will do it because it is right.
Nitafanya kwa sababu ni sahihi.
I will not do it
Sitafanya
not because other people are not doing it.
sio kwa sababu wengine hawafanyi.
I will not do it because it is wrong.
Sitofanya kwa sababu sio kitu sahihi.
That is discipline.
Hiyo ndio nidhamu.
And it will confront you at every level of your life.
Na utakutana na hayo maamuzi ya kufanya katika kila hatua ya maisha yako.
So Adam refused to be disciplined.
Kwa hiyo Adam alikataa kuwa na nidhamu, akala lile tunda.
And he ate the fruit. When God came to the garden, God was not looking for Eve, who initiated the action.
Mungu alipokuja bustanini, Mungu alikuwa amtafuti Eva ambaye alikuwa ni alianzisha kile kitendo.
God was looking for Adam.
Mungu alikuwa anamtafuta Adam.
Adam, where are you?
Akamwita Adam, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
God was looking for Adam.
Mungu alikuwa anamtafuta Adam.
And it was not because of Eve that sin passed to all men.
Haikuwa ni kwa sababu ya yule mwanamke Hawa ndio kwamba dhambi ikapitia wanadamu wote.
It was because of Adam.
Ilikuwa kwa sababu ya Adam.
If Adam had not eaten,
Kama Adam angekataa kula,
all of us would have still been in the Garden of Eden.
wote tungekuwepo bado kwenye bustani ya Eden.
So the calamity that befall man
Kwa hiyo majanga yaliyomkuta mwanadamu
and made man a subject of diseases and sicknesses, poverty and suffering, pain and sweating, was because of one man
na kufanya mwanadamu kuwa mdhaifu kwenye magonjwa, umasikini na mateso, maumivu na kutoka jasho, ilikuwa ni kwa sababu ya mwanadamu mmoja
that neglected the voice of discipline.
ambaye alidharau sauti ya nidhamu.
You might not know that one step of getting out of discipline
Unaweza usijue hatua hiyo moja ya kutoka nje ya nidhamu
will not only enslave you, but will enslave many generations that are coming after you.
sio tu itakuweka wewe kwenye vifungo, lakini itasababisha vizazi vingi vinavyotoka kwako vikafungwe.
Every trouble in the world today is as a result of lack of discipline.
Kila matatizo kwenye dunia leo ni yanatokana na utovu wa nidhamu.
So Adam and Eve lost the paradise
Kwa hiyo Adam na Eve wakapoteza paradiso
because of lack of discipline.
kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Simply say no.
Kwa urahisi tusema hapana.
And I tell you, so many things that we say yes to today, if we only learn to say no,
Nikikwambia watu vitu vingi tunavyovikubali leo, tukijifunza kusema hapana, tutakuwa watu bora zaidi.
we would have been better people. So you must learn to understand that not everything you should say yes to.
Kwa hiyo ujifunze kuelewa kwamba sio kila kitu unakikubali.
Make choices and make wise choices.
Kuwa na maamuzi na maamuzi ya hekima.
Nobody owns your life.
Hakuna mtu anamiliki maisha yako.
Only God owns your life.
Mungu pekee ndo anamiliki maisha yako.
If I refuse to do what you want me to do,
Nikikataa kufanya unachotaka nifanye, hauwezi kuniua.
you will not kill me. Will you?
Utaniua?
You want me to do something?
Unataka nifanye kitu na ninasema hapana, sitofanya.
And I say no, I will not do it. Will you kill me? If you kill me, the government will hang you.
Utaniua? Hata ukiniua, serikali itakunyonga.
So I own my life.
Kwa hiyo mimi mwenyewe ninamiliki maisha yangu na maamuzi ni ya kwangu.
And so I own my choices. And just as I use my choices,
Na kama ambavyo ninatumia maamuzi yangu,
I cannot avoid the consequences of every choice I make.
siwezi kuepuka matokeo ya maamuzi ninayofanya.
King Saul
Mfalme